Nilipata ajali ya kugongwa na gari la TANESCO pale stendi mpya ya Misuna. Baada ya hapo walinipeleka hospitali ya rufaa Singida. Baada ya matibabu ya awali wakanihamisha kunipeleka hospitali ya Benjamin Dodoma. Ndo huko ndipo nilipokatiwa mguu kama mnavyoona, na operation wa mkono wa kuwekewa vyuma kwa ndani sehemu mbili.
Kama mnavyomuona hapa, alipata ajali tarehe 16 mwezi wa pili Misuna, stendi ya Misuna pale ndani. Baada ya kugongwa na gari la TANESCO, basi kijana huyo alichukuliwa na kupelekwa hospitali ya rufaa Mandewa. Basi tukakaa siku moja ya pili tarehe 17 mida ya saa 1 nakumbuka tulipata rufaa ya kwenda Benjamin Mkapa. Baada ya kwenda kule, kijana wangu tarehe 19 nakumbuka ndio alifanyiwa operation ya kukatwa mguu. Lakini nimshukuru sana mkuu wa mkoa na wadau wengine ambayo walitupa sapota, maana mimi nakaa kijijini na pia nilipata taarifa, ndipo baada ya kuja nikakuta kijana huyu yuko hospitalini. Kwa hiyo kwa ujumla niwashukuru wote wadau, lakini jambo la jingine la kulaumu ni kwamba watu wa bima tangia nipeleke dokumenti zangu ama maombi ya kulipwa huyo kijana tangia tarehe 26 mwezi wa sita mpaka sasa hivi sijapata majibu yoyote. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali kama serikali iweze kunisaidia kijana huyu aweze kusaidiwa kama hivi wanavyoona, vyuma bado havijatolewa na pia alivunjika hapa mkononi na hapa kawekewa vyuma. Kwa hiyo naiomba serikali sana, Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu na wadau wengine wa serikali, kwa kweli waweze kutusaidia. Jambo hili limekuwa kama kero, kulingana na hali yangu nilionao ya uchumi ni ngumu sana, maana tangia tupeleke kweli dokumenti zetu zote za serikali bima ya Singida hatujapata majibu yoyote. Kwa hiyo naombeni sana serikali mnisaidie jambo hili ili kijana huyu aweze kupata haki yake stahiki, ili nao aweze kuishi kama watu wengine wanavyoishi. Maana kama mnavyoona amekuwa ni kijana mlemavu, ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo mimi nishukuru sana serikali kwa support, kama watanisapoti basi nitawashukuru sana, Mungu awajalie.
Ndio.
Nyaraka zao zimetumwa Dar es Salaam, zinafanyiwa mchakato wa kukamilishwa ili ziweze aweze kuhudumiwa mteja.
Aha.
Sawa.
Okay.
Kwa hiyo yani hapo wao tu ni kama wanataka kuharakisha, yani wanataka mambo yaende wanavyotaka wao, sio linavyotaka shirika. Umeelewa? Katika utaratibu wa malipo huwa kuna lazima kuna baadhi ya nyaraka zikamilike.
Ndio.
Sasa kama nyaraka hazijakamilika, lazima watu wachukue hatua kwa ajili ya kukamilisha kwanza hizo nyaraka.
Ndio, ndio.
Wanajitambua hilo nadhani. Baada ya nyaraka kukamilika, ndio na pia kuna uthibitisho mpaka wa kesi hiyo kutoka mahakamani.
Mm.
Baada ya hapo ndipo hatua zitafuata kwa ajili ya kuandaa madai na kulipwa. Sawa.
Mm.
Sisi kama branch ya Singida tumezipokea nyaraka zao na kuziwasilisha.
Mm.